Sheikh Toure bana leo kaingia kambani. Walikuwa wanasema huyu na Doumbia ni mtu na mdogo wake.
Akawajibu akawafanyia hivi, manake anatoa gundu afu akawaonesha ni swala la muda. Striker mwenye level kubwa, striker ambaye ana ni top class player, anahitaji muda tu, muda tu. Ndio maana afunge alikuwa ka relax, afunge anaendelea kutoa pasi, afunge anaendelea kuifanya safu ya ushambuliaji Young Africans ipo sahihi, ina utulivu, yani hana stress, hana pupa, hana papara. Yani tofauti ya Doumbia na yule Sheikh Toure. Doumbia anacheza kuhangaika kuapprove watu. Sheikh Toure anacheza akiwa comfortable, akiwa anajua kama mimi ni mchezaji mkubwa, nahitaji tu nafasi, nahitaji muda tu kuonesha kile ambacho kimenitia Yanga Afrika. Na kweli ametia goli moja, ametia na assist moja. Performance hali ya juu, uwezo hali ya juu, utulivu hali ya juu. Lile goli ambalo amefunga Max, angekuwa seka mwingine angeforce kufunga, lakini muangalie Sheikh Toure kachukua mali kamsogezea Max kati ya kambani. Maana yake ni sina pressure, najua tu mimi nitafunga, mimi ni top class player, sina haja ya kuaminisha nyinyi kama mnajua. Lakini goli la pili umeliona, easy tu ameweka pale kama Haaland vile. Wale ndo maseka wakubwa. Yaani hawahitaji furugu, hawahitaji mbwembwe. Yaani vitu ambavyo Sheikh Toure anaweza kukupa hakuna striker ambaye anaweza kukupa kwa upande wa Simba. Mimi nakwambia ukweli.
Upande wa Simba.
Yeah.
Baraka, ukiangalia ni mchezo wake wa nne ndo amefunga, lakini sijasikia nyie mkilalamika kama upande wa pili.
Hiyo ndio tofauti ya mashabiki wa Yanga Afrika, viongozi wa Yanga Afrika na wachezaji wa Yanga Afrika. Sisi tunaamini mpira unahitaji muda. Mtu akija kuna mabadiliko, kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya mchezaji aweze kushindwa labda kufanya vizuri kwa mwanzoni. Kuna kitu kinaitwa adaptation. Lazima aje adapt ligi yenu, adapt timu yake, amuadapt mwalimu mafunzo yake, adapt wachezaji wenzake. Ndio hichi ambacho kimetokea. Si umeelewa? Sheikh Toure leo anatia chuma, anatia na assist, what a performance. Sawa? Yaani ni kitu ambacho amekifanya ambacho sisi tulikuwa tunategemea lazima atakifanya, na kweli amekifanya kwa wakati sahihi. Swala la muda mwenyewe
Mwendelezo wa Maxi Mpia Nzengeli, man of the match leo tena.
au huyo mtu hatari, mtu bingwa safari na nahisi kuna roho kananiambia kama anautaka MVP hivi. Yaani kuna Kangwanda, kuna Shalulile, kuna kina Stephane Aziz Ki wajipange. Maana yule Max Nzengeli yule naona kama vile anautaka MVP. Performance hali ya juu afu bado anafunga. Alafu ili ujue kama anajua anachokifanya, anaandika kwenye shati yake ya ndani kabla hajaingia uwanjani, maana yake anajua anaenda kufanya nini. Sio umeelewa? Sio abahatishi. Yaani abahatishi. Mwangalie mchezaji Selemani Mwalimu. Mwangalie Selemani Mwalimu Gomez. Mechi moja, on target moja, off target moja. Hana pressure, hana wasiwasi, hana shida. Yaani mchezaji ambaye anajiamini, yuko very comfortable. Anajua kama mimi nafasi yangu ipo na mimi nitafunga. Yaani Yanga Afrika uzuri wetu, hatuwa pressurize wachezaji wetu, tunawapa nafasi. Tunaamini tumesajili wachezaji wenye uwezo, wenye quality kubwa. Kwa hiyo watadeliver tu kile ambacho tunakitegemea kwa muda sahihi ukifika.
Dakika chache tumeongelea hapo, umemtaja Selemani Mwalimu na muonekano mpya kwanza amekuja nao na dakika chache ambazo wamezipata.
Ule muonekano unaitwa hivi, unajua unaitwaje? Endeleeni kunitukana, mimi na enjoy maisha. Yaani nyewe mtukaneni Selemani, yeye ana enjoy maisha ndani ya Yanga Afrika. Afunge asifunge asemwe. Anapiga on target, anapiga off target, watu tunafurahia. Hiyo ndio Yanga Afrika, tofauti na wao. Wao wakitukana wachezaji wao, wakimtukana Doumbia, sisi tunafurahia na Selemani Mwalimu, tunafurahia na Shalulile, tunafurahia na Sheikh Toure. Ni swala la muda. Wachezaji wa Yanga, strike ya Yanga yote itamaliza na 10 plus goals msimu huu.
Nasikia Baraka unagusia kuhusiana na nyie kutangaza ubingwa mapema kabisa. Nini kinakupa hiyo jeuri?
Safari hii tuna mpango na mkakati wa kwamba tunachukua ubingwa bado mechi tatu, yani tunatangaza ubingwa tukiwa na alama 10. Lengo nini? Lengo ni kwamba tunajua kuna mechi moja hiyo itakuwa na figisu nyingi. Kuna surprise tunaweza tukaifanya. Kwa zile alama 5 zile ambazo ana mpango wa kutukata, tutawaambia msizichukue nyinyi bodi ya ligi, wapeni makolo.
Alama 5.
Zile namba alama 5 ambazo ana mpango wa kutukata kwa surprise tutakayoifanya. Maana Yanga Afrika haizoeleki. Ukija na mambo yako ajabu ajabu, Yanga Afrika tuishi surprise. Kwa hiyo mkitukata alama 5, tutakuwa tuna alama zetu 10. Kwa hiyo tunazitoa katika alama 10, tunatoa alama 5, tunawaambia safari hii wapeni Simba wawe nafasi ya pili. Maana ninavyoangalia kuna possibility kubwa sana. Yaani ninavyoangalia kuna possibility kubwa sana mnyama akashindwa hata kufika nafasi ya pili. Kwa hiyo lazima tumpe vialama.
Mbona kama bado jumba la dhahabu mnalitaka?
Yanga Afrika si unatujua, si watu wanongwa. Si hatusomeki, hatueleweki. Hiyo ndo Yanga Afrika.
Asante bana.
Manqoba Ndite huyo, umeona rotation ile? Leo Bernard Ngoma umemwona nani Bernard Ngoma? Umemwona Ngoma yule katikati pale? Anamwambia Duke Abuya pumzika, umefanya kazi kubwa sana. Umeona Shabalala? Anamwambia Boka pumzika, umefanya kazi kubwa sana. Umemwona nani? Kangwanda, Zakwan. Zakwan kaambiwa pumzika baba.
Umefanya kazi kubwa sana. Rotation ndio kitu ambacho mashabiki wa Young Africans tulikuwa tunakitamani. Tuone timu ambayo mchezaji yoyote tunamwamini na mchezaji yoyote anaweza kutupa matokeo. Tumefanya rotation kubwa na tumeondoka na chuma mbili na ubingwa na tumekaa juu kileleni pale.
Kwa anatoka mwamba anaingia mwamba.
Hiyo ndio Yanga Afrika tulikuwa tunaitaka na ndio walikuwa wanaitaka GSM pamoja na engineer. Mkitupokonya wapeni Simba. Mkitupokonya wapeni Simba wawe nafasi ya pili. Kwa sababu msipo hapa hizo alama tano nafasi ya pili hawaipati safari hii. Nakwambia ukweli. Kwa lazima Yanga Afrika tufanye surprise yetu, tuchukuliwe wale matano wapewe Simba walau wafike nafasi ya pili. Yanga Afrika tunatangaza ubingwa bado mechi tatu.
Yanga Afrika
Tunatangaza ubingwa bado mechi tatu.
tofauti na misimu mingine.
Hiyo tofauti na misimu mingine. Nakwambia mimi 10 plus ya alama tofauti ya ubingwa safari hii.
Baraka, tumuogope Mungu na teknolojia hiyo.
Nakwambia tunza risiti, Yanga Afrika tunatangaza ubingwa kabla ya mechi tatu. Labda kutokee mambo ya figisu figisu za ovyo.
Na wao wanasema Manqoba, mbali ya Manqoba mpiga miti, wanachokidai ya kwamba striker wao yupo sana na bado ana imani naye na atafunga sana.
Waendelee kumweka, mimi naamini ni Haaland yule. Waendelee kumweka hivyo hivyo. Sisi tuna furaha akiendelea kuwepo pale. Tuna furaha sana. Lakini niwakumbushe kitu kimoja. Yanga Afrika hii mnaiona. Hii Yanga Afrika mnaiona. Mapema sana. Mapema sana itaendelea kuwa burudani, itaendelea kuwa furaha, itaendelea kuwa raha kwa wananchi. Wananchi tunakuja uwanjani tuna amani, tuna furaha, tunajua ni ushindi tu. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Shukrani sana Baraka.
Asante sana.